Baba, utukufu, heshima, adabu, mamlaka ni vyako peke yako. Tunakushukuru kwa ajili ya sana wakati wako uliokubalika kwako, ukaona tena ni vyema sisi watoto wako tuendelee kuwepo. Tunakushukuru kwa ajili ya kipindi kingine kizuri cha kula na kunywa mezani pako. Tunakusihi katika jina la Yesu ukafungue masikio yetu ya rohoni na ya mwilini Bwana, ili kila mmoja akapokee sawasawa unavyotaka wewe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mtumie mtumishi wako Bwana, maana sisi tuko tayari kupokea kutoka kwako. Jidhihirishe na ujitukuze katikati yetu Bwana, maana bila wewe hatuwezi lolote. Tumekimbilia kwako tusiaibike milele. Tunakutaka na nguvu zako Bwana, na tumekimbilia kwako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen.
Naomba tukiwa watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumepewa mistari michache ya kusoma kwenye kitabu cha Yeremia sura ya pili, mstari wa 20, nitasoma 20 mpaka 22 kama mistari ya msingi ambayo tumepewa. Kwa maana tangu zamani wewe umeivunja nira yako na kuvipasua vifungo vyako, ukasema mimi sitatumika. Kwa maana juu ya kila kilima kirefu na chini ya kila mti wenye majani mabichi umejinamisha, ukafanya mambo ya ukahaba. Nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa. Umegeukaje basi kuwa mti usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Maana wajapojiosha kwa magadi na kujipatia sabuni nyingi, uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe jamani. Yeremia nabii anaandika maneno haya mwanzo mwanzo kabisa. Nabii aliyekuja kwa wakati mgumu sana, ni kati ya manabii wanasemekana manabii wakubwa katika Biblia, akiwepo Isaya, akiwepo Ezekiel, akiwepo kina Hosea, Daniel, manabii wakubwa. Na huyu alitumwa kimsingi kwa ajili ya kutoa unabii kwa ajili ya Israeli na Yuda. Unabii wake ni kama ulikuwa una flow kote, ingawaje hapa amekaza sana kuhusu Israel, kuhusu Yuda, lakini amekaza kuhusu Israel akimuita Ephraim hapa na pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukitaka kuelewa makemeo haya ni vizuri ukasoma kule juu, kwani amefika mahali akasema hivyo, na msingi anaosema hapa ni msingi wa kurudi nyuma, hatari ya kurudi nyuma, ndio kitu anasema tu hapa. Lakini ili uweze kujua anasema nini hasa, niruhusu nianze kusoma kule juu. Tusome kidogo, sitasema sana sana, nataka watu wachangie neno hili kama nafasi itaruhusu. Mstari wa kwanza unasema hivi, sura ya pili Yeremia: neno la Bwana likanijia kusema, nenda ukalie masikioni mwa Yerusalemu. Anatoa unabii kwa Yuda, ufalme wa Yuda, Yerusalemu, ukisema Bwana asema hivi, na kukumbuka hisani ya ujana wako, upendo wakati wa uposo wako, jinsi ulivyonifuata huko jangwani, katika nchi isiyokuwa na mbegu. Nakumbuka Israeli walikuwa kwangu utakatifu, walikuwa utakatifu wa Bwana, malimbuko ya uzao wake. Wote walio mla watakuwa na hatia, uovu utawajilia, asema Bwana. Lisikie neno la Bwana, ninyi nyumba ya Yakobo na ninyi jamaa zote za nyumba ya Israeli. Unabii unakwenda sasa sio Yuda tu, unakwenda mpaka Israeli, makabila yote 12. Bwana asema hivi, baba zenu waliona dhuluma gani kwangu, hata wakafarakana nami, wakafuata ubatili, nao wakawa ubatili. Wala hawakusema yuko wapi Bwana aliyetutoa katika nchi ya Misri, akatuongoza jangwani, katika nchi ya ukame na mashimo, katika nchi ya kiu na kivuli cha mauti, katika nchi ambayo ndani yake hapiti mtu wala haikaliwi na watu.
Nami nikawatia katika nchi ya shibe, mpate kula matunda yake na mema yake. Lakini ninyi mlipoingia katika nchi ile, mlitia unajisi nchi yangu na urithi wangu mkaufanya kuwa chukizo. Makuhani hawakusema yuko wapi Bwana, wala wanasheria hawakunijua. Wachungaji wao waliniasi, nao manabii walitoa unabii kwa Baali, wakafuata mambo yasiyofaidia kitu. Basi kwa ajili ya hayo nitateta nanyi, asema Bwana, nami nitateta na watoto wa watoto wenu. Maana vukeni mpaka visiwa vya Kitimu mkaone. Tumeni watu waende Kedari, mkafikiri sana, mkaone kwamba jambo hili kama hili limekuwa wakati wowote. Je, taifa wamebadili miungu yao? Ingawaje sio miungu, lakini watu wangu wamebadili utukufu wangu wao kwa ajili ya kitu kisichofaidia. Enyi mbingu, staajabuni kwa ajili ya jambo hili, mkaogope sana na kuwa ukiwa sana, asema Bwana. Kwa maana watu wangu wametenda maovu mawili, wameniacha mimi niliye chemchemi ya maji ya uzima, wamejichimbia mabirika, mabirika yavujayo yasiyoweza kuweka maji. Je, Israeli ni mtumwa? Je, ni mzalia? Mbona amekuwa mateka? Wanasimba wamenguruma juu yake, wametoa sana sauti zao, nao wamefanya nchi yake kuwa ukiwa, miji yake imeteketea, haina watu. Tena wana wa Nofu na Taipanesi wamevunja utosi wa kichwa chako. Je, hukujipatia mambo haya mwenyewe kwa kuwa umemwacha Bwana Mungu wako alipokuongoza njiani? Na sasa una nini utakayotenda katika njia iendayo Misri, kunywa maji ya Shihori? Au una nini utakayotenda katika njia iendayo Ashuru, kunywa maji ya ule mto? Uovu wako mwenyewe utakurudi, maasi yako yatakukaripia. Ujue basi ukaone ya kuwa ni jambo baya sana na uchungu kuwa umemwacha Bwana Mungu wako, na kuwa moyoni mwako hamna kunihofu, asema Bwana, Bwana wa majeshi. Sasa ndio tunasoma ile neno letu sasa. Kwa maana tangu zamani wewe umeivunja nira yako na kupasua vifungo vyako, ukasema mimi sitatumika, kwa maana juu ya kila mlima, kilima kirefu na chini ya kila mti wenye majani mabichi umejiinamia ukafanya mambo ya ukahaba. Nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa. Umegeukaje basi kwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Maana ujapojiosha kwa magadi na kujipatia sabuni nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema Bwana Mungu. Nimesoma mistari hii ili uweze kupata maneno haya yametoka wapi. Mstari wa pili ni wa muhimu sana hapa katika hii mistari hii. Ina muktadha mzuri sana. Anasema hivi: enenda ukalie masikioni mwa Yerusalemu ukisema, Bwana asema hivi, nakumbuka hisani ya ujana wako, nakumbuka upendo wa wakati wa uposo wako, nakumbuka. Kama kuna kitu ambacho nadhani Mungu anapata shida na mimi na wewe, ni tofauti ya mimi sasa na siku ulipookoka, siku ya ujana wako, siku ambayo ulikuwa uli chakula unafunga kila wakati, siku ambayo ikitoa huduma uko pale mara moja huulizi maswali, siku ambayo fedha yako ilikuwa ni fedha ya huduma, mali zako zilikuwa mali za huduma. Anasema nakumbuka siku ya uposo wako, nakumbuka hisani ya ujana wako, naikumbuka. Hana maana ujana wa umri, ana maana wakati ndio mwanzo umekutana Bwana. Sio, nakumbuka. Mistari hii kama imesema kwa ajili yangu. Mimi nakumbuka ile miaka ambayo nimeokoka. Nimetafakari mno mno. Tunakuja Arusha, tunakwenda Tengeru, Tengeru, Tengeru. Kuna mtu asiyefahamu Tengeru hapa? Kwa miguu kwenye huduma Tengeru. Sio watu tumetoka kule juu, kule juu Mkwaranga kwa kina John Mbise. Tunatembea kwa miguu, mtu akatuhurumia kutupa gari, tulikuwa tumeamua kwenda Tengeru. Fikiria Mkwaranga. Lakini damu inachemka, ni siku ya hisani. Siku ambayo unachemka. Hivi Umegeukaje sasa? Nimegeukaje sasa? Sasa nakumbuka siku ya uposo wako, upendo wa wakati wa uposo wako, jinsi ulionifuata huko jangwani, katika nchi isiyokuwa na mbegu. Nakumbuka miaka ile ukiniambia unataka hii suti, nakupa tu, wala sifikiri. Ndugu, iko tu nataka yeye, chukua. Ndugu anaondoka nyumbani, anaacha viatu, anakupa, anakwenda na kunipeko. Haina shida, ndugu amevihitaji. Hivi tumegeukaje sasa? Mungu alitupanda mzabibu mwema tu, mbegu nzuri kabisa. Watu wenye upendo, watu walioshikamana, vitu ni vya kwangu, vitu vya kwangu ni vya Bwana, ni vya ndugu, maisha yangu ni huko, ushuhuda wangu. Nimegeukaje? Mimi kwangu nimekuwa ni swali kubwa. Nikupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa, nimegeukaje? Nafika Jumapili nasema ngoja nilale tu, siendi kwa ndugu. Hivi nafikiaje hapo? Yaani nafikiaje hapo? Katikati ya wiki hii nikapiga simu Dar es Salaam, nimesikia kuguswa kwenye moyo wangu. Nikapigia dada mmoja, mume wake amepata stroke. Nilipofika Dar es Salaam, labda nisianzie hapo. Huyo ndugu nilikutana naye wakati niko form 1. Kuingia form 1 yuko form 4. Nikapenda anapopiga gitaa vizuri. Alikuwa anajua kupiga gitaa, kulikuwa na Minaki Jazz Band. Miaka ile ya sekondari zilikuwa na jazz band na nini na nini. Kulikuwa na Minaki Jazz Band. Naye alikuwa anipiga gitaa. Kwa nikapenda sana ile ufundi wake wa kupiga gitaa. Nikampenda tu. Kwa alipokuwa na Bible study, mimi nilikuwa kiongozi wa Bible study, niko form 1, akawa amejoin kuja kusikiliza tu. Kwa akani note kwamba kijana form 1 ambaye anaongoza Bible study, akani note tu hivyo. Miaka ikapita mingi tu, nikamaliza shule, nikasoma, nikamaliza, nikaenda kusoma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nimekwenda kwenye mkutano mwaka 85, mkutano wa Festo Kivengere AEE, African Evangelist Enterprise. Mmoja wapiga bendi kwenye ile kwaya ni yeye, hata Godfrey Barua. Barua actually, Godfrey Barua. Godfrey, umeokoka? Sema nilipotoka Minaki nilikuja kufanya kazi State House, kufanya kule State House nikakutana na Bwana Yesu, watu nikaokoka, sasa hivi naimba nyumba kwa nyumba. My goodness. Akawa ni rafiki yangu, ndiye amempokea kama Dar es Salaam, akawa rafiki yangu. Mwisho nikaondoka Dar es Salaam, sijajua kwamba yuko wapi. Wiki iliyopita nikasikia moyoni, yule ndugu yako ambaye alikusaidia Dar es Salaam, mfuatilie. Nikapiga simu nikapata mke wake. Mke wake alipopata simu yangu akalia. Asa ndugu, tumegeukaje? Maneno haya haya. Kutotafutana wa ndugu tumegeukaje? Nikagusa nikasema, hasa ndugu ameniambia nitoe neno. Kwani hapo mstari wa umegeukaje? Dada kule anasema tumegeukaje? Inafika mahali ndugu hamuulizani, ndugu uko wapi? Sasa ndugu yako amekaa karibu mwaka wa 10 huu kitandani. Na mimi nafika Dar es Salaam kila wakati yeye kufikiria kwenda kumuona, unajua. Naikumbuka hisani yako, nakumbuka sema, naikumbuka hisani ya ujana, siku ya uposo wako naikumbuka mlivyokuwa mad. Ukisikia mwenzako anaumwa ni ndugu yako. Ukisikia mwenzako ana shida ni ndugu yako. Fulani ana raha ni ndugu yako. Watoto wake ni watoto wako. Mume wake ni ndugu yako. Ukiona anapata shida unasikia vibaya. Nimegeukaje? Nimegeukaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nilikupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa, umegeukaje basi kwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Mungu anachukia sana kurudi nyuma. Nyie mnakumbuka wakati Yesu katika utukufu wake alipomtokea Yohana, mnakumbuka kwenye kisiwa cha Patmo, mnakumbuka? Akasema hayo yaonayo uyaandike katika chuo, upeleke katika makanisa 7 yaliyoko Asia. Kanisa la kwanza linaitwa Efeso, mnakumbuka? Efeso, Smirna, Pergamo, Laodikia, mnakumbuka ile makanisa. La kwanza linaitwa ni Efeso, kanisa la kwanza kuliandikia. Unajua aliandika kuhusu nini? Kurudi nyuma. Afungua pale tuone mistari michache pale. Efeso. Kanisa, kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura ya 2. Ndio kanisa la kwanza kuandikiwa. Unajua mara nyingi tunadhani kwamba tunapokuwa kiroho hatuwezi kurudi nyuma. Tunaweza.
Lazima kila siku tuwe on our guide, kwenye kwa macho kila siku, kila siku, kwa sababu tabia yetu ya kurudi nyuma ni nyingi sana. Na Mungu anakumbuka siku ya uposo wetu, siku ya ujana wetu, anakumbuka tulipookoka, anakumbuka. Sura ya pili anasema hivi, kitabu cha Ufunuo, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Bwana asifiwe. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, ya kuwa huwezi kuchukulia na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukaona ni wangu. Yaani umekomaa kiroho, nafahamu, nafahamu, nafahamu. Ni mtu ambaye umepita kwenye ngija ngija nyingi za kiroho. Najua taabu yako, najua jinsi ulivyokuwa mvumilivu, najua kwamba ni mtu mwangalifu. Injili ambazo si injili za kweli unaziepuka haraka sana, huwezi kuchukulia na mtu mwovu. Najua umekuwa katika mafundisho, najua kwamba unaweza kujaribu hata mitume kwamba huyu ni mwongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena umekuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala kuchoka. Yaani mpaka leo umeokoka tu. Najua. Bwana asifiwe. Lakini, hebu sema lakini. Hebu sema lakini. Lakini nina neno juu yako ya kuwa umeacha upendo wako wa kwanza. Uposo wako umeacha. Yaani anasema hunipendi kama ulivyokuwa unanipenda mwanzo. Ule unyenyekevu wako na utawa wako, your devotion, wanasema wazungu, your devotion is not as it was. Si kama vile ulivyoanza. Sasa hivi usingizi ni mtamu kuliko kukesha, kwa hakika. Chakula ni kitamu kuliko kufunga, kwa hakika. Kutazama TV ni kuzuri zaidi kuliko kusoma Biblia, kwa hakika. Kusoma email zako na Facebook ni muhimu zaidi kuliko kusoma Biblia, kwa hakika. Yaani kabisa. Na neno moja juu yako kwamba umeacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka. Kwa lugha nyingine, kurudi nyuma kunaitwa ni kuanguka, ndio jina lake. Ni kuanguka. Kumbuka ulikoanguka, ukatubu, ukafanya matendo yako ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, pamoja na taabu yako na subira yako na kutochukua na watu wabaya na kujaribu mitume na kuona ni waongo na kuwa na subira na uvumilivu kwa jina la Yesu, usipotubu ukafanya matendo ya kwanza ya hisani yako, naja kwako, naja kwako, na mimi nitaondoa kinara chako katika mahali pako usipotubu. Period. Maana kinara ni nini? Maana ni nafasi yako. Vinara ni makanisa. Nyota ni malaika, vinara ni makanisa. Nafasi yetu mbinguni, anasema nitaondoa. Your position will be removed. Kwa lugha nyingine anasema hivi, tusitegemee unyakuo, nafasi yako haipo. This is very serious. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nasema asifiwe kwa sababu ingalipo neema katikati ya mafundisho haya. Kitabu cha Ezekiel anasema hivi. Ezekiel sura ya 16. Fikiri maliza hapa niwape ruhusa watu kucheua hili neno la kucheua. Fikiri kuna haja ya kucheua. Nina mistari mingi hapa lakini nafikiri niache. So tu nijadili kidogo afu niache tucheue kidogo. Ezekiel 16. Mstari wa kwanza unasema hivi. By the way, Ezekiel 16 ndio sura ndefu kuliko zote katika Ezekiel. Ni ndefu sana sana. Wanasoma mistari michache tu pale. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, wajulishe Yerusalemu machukizo yake. Ni kama anachosema Yeremia. Yerusalemu. Useme Bwana Mungu awaambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kutoka kwa nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako, mama yako alikuwa ni Mhiti. Yaani kwa lugha nyingine, huna uzuri kuliko watu wengine wote huku duniani. Nimekuhurumia tu. Nimekuhurumia tu.
Ngoja niseme kitu hapo, labda kitasaidia kanisa kidogo tu. Tunamkumbuka Abrahamu. Tunamkumbuka Abrahamu, eh? Baba wa imani. Abrahamu tunamkumbuka, sio? Unafahamu Abrahamu ni Mkaldayo? Eh? Mkaldayo ni mtu gani kwa lugha ya sasa hivi? Mwiraki, sio? Mwiraki. Na Irani hao wanapigana na Israel. Ndio chimbuko lake. Yaani kwa lugha nyingine, you are no better. Sio kadhani kwamba wewe ulitoka mbinguni, yani ulizaliwa kutoka mbinguni. No, umetokana na matakataka yale yanayoabudu sanamu. Hayo hayo ndio chimbuko lako. Bwana Yesu asifiwe. Na katika habari ya kuzaliwa kwako anamwambia, siku ile ulipozaliwa kitovu chako hakikukatwa wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutoa chumvi hata kidogo, wala hukutoa katika nguo kabisa. Yaani hakuna mtu aliyekujali, mimi ndio nimekujali. Dunia haina huruma na wewe. Hapana jicho lilokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ulipozaliwa. Mungu anasema, lakini naikumbuka, naikumbuka. Nami nilipopita karibu nawe, Mungu anasema, nikaona ukigaragara katika damu yako, nikakwambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Mungu anasema nilipita nikatoa unabii juu yako. Bwana asifiwe. Nikakufanya kuwa maelfu elfu kama mimea mashamba, ukaongezeka na kuzidi kuwa mkubwa, ukapata kuwa na uzuri mno, matiti yako yakaumbwa, nywele zako zikawa zimeota, lakini ulikuwa uchi, huna nguo. Mungu anasema sasa nakufahamu, nafahamu hisani ya ujana wako, naifahamu. Bwana asifiwe. Basi nilipopita karibu nawe nikakutazama, tazama, wakati wako ulikuwa ni wakati wa upendo, ulikuwa unapendeza kabinti kazuri. Nikatandika upindo wa vazi langu juu yako, nikakufunika uchi wako, naam nikakuapia, nikafanya agano nawe, asema Bwana Mungu, ukawa wangu. Mungu anasema nakumbuka ujana wako, wakati wa uposo wako nakumbuka, siku nimekuposa nakumbuka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nami nikakuosha kwa maji, naam nalikuosha kabisa damu yako, nikakupaka mafuta, nikakuvika nguo za taraza, nikakupa viatu vya ngozi ya pomboo, nikakufunga nguo za kitani safi kiunoni mwako, nikakufunika kwa hariri, nikakupamba kwa mapambo pia, nikatia vikuku mikononi mwako na mkufu shingoni mwako, nikatia hazama puani mwako na pete masikioni mwako na taji nzuri juu ya kichwa chako. Hivyo ulipambwa kwa dhahabu na fedha, na mavazi yako yalikuwa ya kitani safi na hariri na kazi ya taraza. Ulikula unga mzuri na asali na mafuta, na ulikuwa mzuri mno, ukafanikiwa hata kufikia hali ya kifalme. So nakumbuka siku ya uposo, naikumbuka. Sifa zako zikaenea kati ya mataifa kwa sababu ya uzuri wako, kwa maana ulikuwa mkamilifu, sababu ya utukufu wangu niliyokutia, asema Bwana Mungu. Lakini na neno moja juu yako, lakini unakumbuka Ufunuo, eh? Na neno moja, lakini ulitumainia uzuri wako kufanya mambo ya kahaba kwa sababu ya sifa zako, ukamwaga mambo yako ya kahaba juu ya kila mtu aliyepita, ulikuwa wake, na kadhalika na kadhalika. Ukarudi nyuma, ukarudi nyuma, uzuri wako kwa kuponza. Mungu anapotutazama katika maisha yetu ya kiroho, anakumbuka alivyotupitisha. Mimi hii mistari imenigusa mno ndugu. Nimefikiria mambo tangu Bwana niokoe, amenipitisha vitu vingi sana. Akisema habari za kutupwa uwandani, naelewa, mimi naelewa, mimi najua. Kudharauliwa najua. Watu kukudharau najua. Najua Bwana kukufunika vazi najua. Kukuheshimisha najua. Swali nilijiuliza mimi binafsi ni hili: bado na ule upendo, ile hisani ya upendo wangu sina. Niliposoma hii mistari niliona mimi ni kutubu tu. Kwangu niliona ni kutubu. Bwana, nakumbuka nilikupanda mzabibu, mbegu njema kabisa, Umegeukaje? Yaani Isaya anasema maneno haya. Sasa sina muda kusoma habari za Isaya. Hapa anasema ile mstari tuliosoma, anasema baba zenu waliona dhambi gani niliwatendea mpaka wakaniacha? Mmeona kitu gani mpaka mkarudi nyuma? Nakutana na wandugu mara kwa mara huku mjini. Wandugu, sasa sisemi kwamba kuja fellowship maana yake ndio kutorudi nyuma, sina maana hiyo. Lakini mmoja kipimo. Yaani umeona zile shughuli, nimeona zile shughuli nilizo nazo zina nguvu zaidi kuliko hawa ndugu ambao tunakwenda wote mbinguni. Sasa nimeamua kwenye moyo wangu kwamba hawa ndio tunakwenda wote mbinguni. Yaani ukiniuliza watu tutakwenda mbinguni na mimi wakati wa unyakuo mimi nitakueleza watu wa fellowship. Kabisa. Hata napoomba kila siku tunaomba na mke wangu, tunaomba kabisa kila siku fellowship, tunaiombea kila siku. Muulize atakwambia. Na kwenye moyo wangu mimi na ndugu zangu, nakumbuka vijana, nakumbuka wazee, nakumbuka watoto, ndio maana nakumbuka hata na sura. Kwa sababu nasimamisha mbele za Bwana. Sasa ndio nataka kwenda nao mbinguni. Hivi ule loyalty inaitwa nini kwa Kiswahili jamani? Loyalty. Loyalty Kiswahili nini? Loyalty. Hivi loyalty yangu imehama tena iko kule Lutheran kwangu kuliko fellowship. Haiwezekani. Haiwezekani. Wala leo nitukana kila siku nakwambia acha ulokole wake hapa. Ndio maisha yangu yote yako kule tena. Nimesema ndugu wanakwenda mbinguni hawa. Haiwezekani tu. Yaani kwa T.T. Mnzava haiwezekani tu. Haiwezekani. Sio kwamba nasema kwa unafiki, hata askofu mwenyewe anajua haiwezekani kwangu mimi. Kwa ni watu ambao najua wanakwenda mbinguni na mimi ndio wanaoniombea, wanaoniinua. Ndio ambao akisikia nauguliwa anapiga Mungu, Mungu msaidie. Hata nikitoa sadaka yangu najua hii sadaka inakwenda mahali pazuri. Tena najua imetoka kwa watu wa Mungu ambao wameokoka. Inakwenda kufanya kazi ya Mungu ambayo itakupeleka watu mbinguni. Nimegeukaje sasa nikaacha mahali pa msingi nikaenda mahali pengine? Kwa sababu wamejichimbia mabirika ambayo haweki maji. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana hujapojiosha kwa magadi, ukitoa sababu yoyote ile na kujipaka sabuni na kujibagazoa kwa maelezo yoyote, anasema uovu wako uko mbele yangu. Umeacha ndugu. Nimekumbuka vitu vingi sana. Wakati nasoma hii nilikuwa najifikiria tu mimi mwenyewe kwamba wapi nimefanya wenzangu wakashindwa kwenda kufanya kazi, wapi nimewakwaza wenzangu. Nilikuwa na mzigo kwamba mimi pamoja na wao tuwezi kwenda pamoja. Sasa nimeishia wapi? Nikakumbuka jambo moja, ilikuwa jana au labda juzi, nilikuwa nafikiria na soma mistari na waza mambo mengi kuhusu maisha yangu. Nikakumbuka tulipochaguliwa kuwa viongozi mara ya pili, Byabato akiwa mwenyekiti, mimi nikiwa ni katibu. Nikaenda kule nyumbani kwa Byabato, aliniambia Mnzava uje na mateto na wewe. Nikasema sawa. Nikaenda. Akasema sikutaka niseme jambo lingine lolote isipokuwa nilikuwa nataka tufanye plani ya kujiuzulu. Nasema sijui nishasema siku nyingine hapa. Nasema kweli. Kwa nini? Mimi nafikiri sisi ni kwazo kwenye fellowship. Kwa nini watu hawaji fellowship? Au wanachagua sisi? Unatangaza jambo, amen amen. Tukutane Jumatano kwenye maombi, ndio. Hakuna mtu anayekuja, hakuna. Hakuna. Au mimi ni kiongozi wao? Wanasema ni kiongozi wa nini sasa? Yaweza kusema tujiuzulu. Tuka pale nyumbani kwa Baba tukapiga magoti tukalia pale. Mwisho Baba akasema Bwana amesema tusijiuzulu, tuendelee. Nikasikia amani, nikasema tuendelee. Akasema tena tunyamaze. Kuna wakati nilipeleka message ngumu, sio nikusile, sio nani akajibu akaniambia ndugu usikasirike. Alikuwa nani? Sio nani alipeleka message akaniambia ndugu usiwe na hasira. Maki akasema sasa mimi ni katibu wa kitu gani sasa? Kama naweza kusema kitu alafu watu wakasema ndio, alafu wasifanye. Sikusema kwamba huo ndio kiroho, sikusema, lakini ule umoja wetu, ule mshikamano wetu umekwenda wapi sasa? Bwana asifiwe. Nina haja nawe kila saa, Hawezi mwingine kunifaa. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, aniwezeshe Mwokozi na kujia. Nina haja nawe, kaa nami na maonjo haya haya aumi. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, aniwezeshe Mwokozi na kujia. Niwe radhi, nilikuwa nimetamani nisiseme sana ili nitoe nafasi watu wachangie. Hili somo ni la watu wote, la watu wote kabisa. Kila mmoja nilivyomgusa, anavyoona, hebu aseme kitu kwa ajili ya kanisa, kanisa lipone. Bwana asifiwe. Kama una kitu unasikia kwenye moyo wako, pita mbele tu uweze kushiriki, nitakupa maiki. Nina haja nawe kila ahali, maisha ni bure uli imbali. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, aniwezeshe Mwokozi na kujia.
Nasikia kutoa machozi kwa sababu Mungu alisema na mimi wiki hii. Mungu alisema na mimi wiki hii, mume wangu ni shahidi pale Mzava alivyopita mbele, nikasema Mungu nifanye nini? Nilipokuwa pale nikasikia machozi kwamba sema. Wiki hii nimeota ndoto. Mimi ni mtu wa ndoto. Nilivyoota ndoto niliamka nikasikitika sana. Niliona niko kwenye gari, basi kubwa sana, tuko huko ndani, mimi na mume wangu tupo. Nikamwona ndugu Mzava na nguo alizovaa nazikumbuka, anaendesha hilo gari, lakini vijana wamelala. Mzava akawa anaongea sana kwa uchungu na kusikitika. Alafu nyuma ya Mzava kuna, yani kama hapa fellowship, kuna watu wengi wamesimama kwa nyuma, na mimi nilikuwa nimesimama, lakini nikaona viti vyote vimechafuka, viti vimechakaa kwenye ile gari. Sasa nikashangaa, kwa nini viti vimechakaa hivi? Nikaambiwa hili gari la muda mrefu sana, la miaka mingi, lakini halikutunzwa. Bwana asifiwe sana. Nikashangaa sana, ndoto ikakatika. Lakini nilikuwa nimesimama katikati, nikaja nikakaa kwenye kiti kimoja ambacho kidogo hakikuchakaa. Lakini kwa nyuma kuna watu wengi, haswa haswa wanaume wengi sana wako kwa nyuma. Ndugu Mzava anaendesha hilo gari na nguo aliyokovaa ni ya blue blue, alafu anawaangalia wale watu kwa nyuma. Sasa hivi alivyokuwa anatoa neno, nimesikia kuumia, nikasema niseme hii ndoto, lakini sauti kaniambia sema. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema tunachotakiwa ni toba. Tumekosea wote. New Life ilikuwa ni kubwa sana. Mimi nimetokea madhehebu ya Sabato. Niliingia New Life kwa ajili ya yule bwana pale Aseri. Nilivyomkuta alikuwa ni mhubiri. Aseri amenioa akiwa mhubiri. Akanibeba akaniambia kule New Life ni sawa na Sabato, twende.
Nikapata shida sana, nikasema hivi ile neno nililopata kule nitalipata tena? Nikaingia kwa ajili ya ule Bwana. New Life imetulea. Tulikuwa wengi, wenzetu wameenda wapi? Tulikosea wapi? Tunatakiwa tutubu. Mimi nimemaliza, namshukuru Mungu nimeweza kusema, kwa sababu nilikuwa nafikiri sitaweza, lakini baba alivyosema hapa, nikasikia sauti inaambia sema. Hapo hapo alivyokuwa anasema, wenzangu anawapigia simu hawaji, ameumia huyu baba, ameendesha gari, analiendesha gari. Sasa niliposimulia kwa watoto wangu ambao nao ni watumishi, wakaniambia sasa gari si New Life, gari huyu si katibu, gari ni New Life ndio imewakuza mmefika hapo. Tunatakiwa tutubu. Mimi mwenyewe natakiwa nitubu. Tutubu sana, tumekosea, labda hatujawabeba wenzetu vizuri, labda hatujawaeleza wenzetu vizuri. Kuna kundi kubwa mno, alafu cha ajabu vijana wamelala chini. Vijana mlioko hapa, hebu chochoeni, mmelala chini pembeni ya Mnzava. Mnzava anaendesha ile gari, lakini vijana wamelala chini, wamelala chini. Bwana asifiwe. Awe kila undishe. Nimefanya kumbuka hapa.
Yesu nakuhitaji
Nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Bwana Yesu asifiwe. Ninamtukuza Mungu kweli kwa sababu nimeamini kwamba yuko katikati yetu, kwa sababu akizungumza na vinywa zaidi ya kimoja kuna udhihirisho. Na namkumbuka katika kongamano ambalo lilipita la wanawake, tuliomba sana kiukweli kwamba tuzione nguvu za Mungu. Baba alivyokuwa akizungumza hapa, nimejua kwamba Mungu amesikia maombi yetu, na ujumbe mama aliyotoa hapa ni kweli. Nimeshika hii notebook kwa sababu mwezi wa pili mpaka mwezi wa nne nilikuwa kwenye maombi, na nimeandika vitu vingi hapa ambavyo nilikuwa nikivisikia rohoni. Kwa alivyokuwa akizungumza, nikamwambia Mungu asante, nikamshukuru Mungu kwa sababu katika vitu ambavyo Mungu alizungumza ni kwa habari ya New Life. Niliona mwenyekiti akileta mtoto kwangu, na mtoto yule alikuwa ni mtoto wa mpendwa mmoja wa New Life hapa, lakini nikawa nasema mbona kama huyu mtoto naletewa na mwenyekiti wangu ni kama ni mtoto wake, lakini sio wa kuzaliwa na ni mgonjwa sana. Lakini waliokuwa wakimbeba ni wazee wa New Life in Christ hapa, wakamleta akiwa mahututi kabisa. Nikawa nazungumza kwamba mbona ameletwa akiwa mgonjwa namna hii, lakini katika kushangaa vile nikamshukuru Mungu akafanikiwa kupeleka hospitali. Nikiwa pia katika kushangaa vile vile, ghafla akarudishwa akiwa katika hali mbaya sana, ni kama ametoka kwenye operation, wamemfunga wakamdondosha pale kitandani. Lakini katika kutafakari kwangu nikawa nikimsihi Mungu, ghafla akaanza kupata uzima, nikamfungua akaanza kupata uzima taratibu taratibu taratibu. Sasa imekuwa ikinisumbua kwa sababu namuuliza Mungu maana yake ni nini, kwa sababu huwezi ukakurupuka. Nikamwambia Mungu ni mgonjwa wa aina gani huyu? Ndipo akaniambia kwamba ni huduma, lakini kwa neema ya Mungu imefufuka. Kwa hiyo hicho ambacho mtumishi wa Mungu alikuwa akizungumza hapa kinawaumiza, na ile neema ya Mungu aliyozungumza na ninyi kwamba endeleeni, ni wakati wa Mungu kwamba anafufua huduma kabisa, anaifufua. Lakini kingine pia ni nguvu ya maombi inarejeshwa kabisa. Mungu amesema, nimeandika huku jamani, nimeandika hapa, Mungu anafanya. Kwa hiyo hujaona vibaya mama. Na hilo la mtumishi wa Mungu hapa kwenye gari ni kweli, niliona pia Mungu anafanya, kuna kitu kinaenda kutendeka. Bwana Yesu asifiwe sana, amen.
Yesu nakuhitaji Vivyo kila saa aniwezeshe Mwokozi.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikiutafakari huu ujumbe, ni wa nyakati za siku za mwisho, ni ujumbe wa marejesho, ni ujumbe wa kutuponya tena kumtazama Kristo kama kwanza tulipomwamini. Tumefika mahali tumekuwa tukimzoelea Yesu, tumeuzoelea wokovu, tumeuzoelea maisha ya wokovu kama kuona ni maisha ya fashion. Imefika mahali hata ukionywa huonyeki tena, na ukitaka kukwazika sasa hivi, mwelekeze mpendwa aliokoka, muonye mtakatifu yule ambaye anaitwa kama mwana wa Mungu, mwambie njia hii unayoiendea si sawa. Mwelekeze tu kwamba unachokifanya si sawa. Huu ujumbe umekuja kwa uzito sana. Ninakumbuka ile miaka ya nyuma tulipokuwa pale St. James, kati ya mafundisho ambayo yalikuwa yananiogopesha sana mimi ni habari ya ufunuo. Ndugu alikuwa akifundisha habari ya ufunuo, utaona kwamba Yesu anakuja kesho au baadaye. Lakini imefika sasa hivi tunaona maneno haya kama maneno ya kawaida, maana tunaona kwamba Yesu mbona haji, mbona haji. Ule mstari wa 4 katika Ufunuo 2 mstari wa 3 tunasema hivi: tena ulikuwa na subira kuvumilia kwa ajili yangu, wala hukuchoka. Hukuchoka kabisa, hukukata tamaa. Ulikuwa mwaminifu kwa kila maisha ya utumishi na maisha ya utakatifu. Ulikuwa ukiutunza wokovu wako. Lakini imefika mahali sasa, nisameheni nikisema neno hili. Siku moja nilikutana na dada mmoja wako kwenye huduma kubwa tu, na tangu siku ile ndipo iliponiacha kutumika kwenye ile huduma. Sikutaka kuwa kwazo kwa mtu yeyote. Amenijia kwenye huduma, na yeye ni kiongozi, ni mdada tena kiongozi mkubwa tu, amevaa skin tight. Nadhani unanielewa nikisema hivyo, eh? Unanielewa eh? Skin tight ndio inavyoitwa hivyo, ngozi juu ya ngozi. Yaani ni ngozi juu ya ngozi, ni ngozi ya nguo juu ya ngozi ya mwili. Nguo zile ambazo zinabana, wakina mama mnazifahamu, ambaye Biblia inazungumza habari ya kusitiri mwili. Siku hiyo nikapata shida na mimi nikawa ndio mwalimu wa semina ya vijana, semina ya wahudumu siku hiyo. Nikachukua ile misingi ya New Life in Christ ya mafundisho kwa ajili ya wahudumu. Nikapita pale. Unajua, nilikuja nikakemewa kama mtoto mdogo. Kwa nini nakwambia Mungu anaangalia mavazi? Biblia inasema ulikuwa mwaminifu. Katika Ezekiel mstari wa 14 inasema hivi: sifa zako zikaenea kati ya mataifa kwa sababu ya uzuri wako. Ulikuwa mzuri, unapendeza. Ukilisema jina la Yesu watu wanakusikia kwa wingi, watu wanakuamini. Umefika mahali ambapo ukihubiri Injili unaona kwamba ni wewe peke yako unaweza kuhubiri, kiasi kwamba huoni tena uthamani wa wandugu wala wapendwa. Unaenda kuanzisha kanisa lako. Umalaya wa kiroho. Sisemi ni vibaya, sikatai. Nenda kumtumikia Mungu, lakini si wote wanaomtumikia Mungu kwamba wameitwa kumtumikia Mungu. Wengine wanamtumikia Mungu kwa sababu ya matumbo yao, kwa sababu ameona kuna wandugu fulani walikuwa wanahuduma mahali pamoja mahali, alipoona kwamba na yeye anaweza akahubiri vizuri akasikilizwa, akaanzisha huduma yake. Alipoenda kuanzisha huduma yake, akachukua watu, baadhi ya watu pale, wakaenda kuanzisha huduma. Kwenye ile huduma wakatofautiana, wakagawanyika, wakaenda kila mmoja akaenda kuanzisha huduma ya kwake. Nikuulize, je, huu si umalaya?
Anasema, namalizia, sifa zako zikaenea kati ya mataifa kwa sababu ya uzuri wako, kwa maana ulikuwa mkamilifu. Kwa sababu ya utukufu wangu niliokutia, yani uzuri Bwana aliokutia, asema Bwana wa majeshi. Mungu aliweka vipaji na karama ndani yetu. Tulipokuwa pamoja tulimuona Mungu akituhudumia pamoja. Lakini imefika mahali sasa naona ya kwamba huduma si sababu tena. Sisemi kwamba kuhudumu hapa ndio utakatifu kama mtumishi wa Mungu anavyosema. Hata kwenye dhehebu lako mbona umehama? Nani amekuambia uondoke katika dhehebu lako? Na pale kuna watu wanahitaji kumuona Yesu. Ulipoona ya kwamba unajua kuhubiri, unajua kuimba vizuri, ukaondoka kati ya wale watu. Yuko dada mmoja nilikuwa ni mwombaji pamoja naye katika huduma yake. Siku moja nikamuuliza kabla sijaingia naye katika kufanya ile huduma, nikamwambia, je, uko tayari kuingia vitani kwa ajili ya Yesu? Akaniambia niko tayari. Nikamwambia sidhani kama unanielewa kwamba uko tayari kusimama katika vita. Akaniambia niko tayari. Yule dada siku ya leo ameacha wokovu. Kwa nini? Alipojiona ni mzuri na anajua kuimba vizuri sana na sauti yake iko vizuri, akauza albamu ya kwanza, akauza albamu ya pili, akajiona anaweza, akajichanganya na mataifa, ameuacha wokovu wa kwanza. Huu ujumbe wapendwa, tutafakari katika sura ya ndani sana, ya kwamba ni marejesho ya maisha yetu ya kumjua Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yetu tena. Amen.
Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia. Nina haja nawe mweza yote, ni wako kabisa siku zote. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi. Pandishie hapa. Utajali eh? Pandishie hapa.
Hamna shida.
Haya.
Bwana Yesu apewe sifa. Niseme tu mshakuwa on.
It's okay.
Okay. Niseme tu kwamba kweli neno lilipokuwa linapita ilikuwa kama ni yani marudio ambayo maswali nilikuwa najiuliza hapo nyuma. Swali la kwanza, na nimeuliza wengine hapo kati yetu, nasema hivi, tunangoja tubaki wawili? Manake kila siku watu tulikuwa tunajaa, kila siku tunapungua tunapungua. Kasema hivi, tunangoja tubaki wawili au watatu? Maana ni nini sasa? Ni sisi tunarudisha watu yani tunafanya jambo gani ambalo linafanya watu waondoke? Kuna wakati nikawa nasikia kwamba muone fulani, nikaona sio mtu mmoja. Tumezungumza pia kwenye team, nikawa nauliza sasa, mi nashauri nini? Maana sioni ninachoshauri kikafanyika. Maana lengo New Life ni kuwaleta watu kwa Bwana. Sasa kama hakuna wanaokuja, badala yake watu wanaondoka. Sasa unashauri nini? Ambao tulikuwepo kwenye maombi siku ile ya Jumatatu, nikisema tujitambulishe, yaani ile ni voice out kwamba najitambulisha kama mshauri kitaifa. Nasema waliona nini, nishauri nini? Yaani ilikuwa tu kama kusema, alafu nikacheka. Yaani sioni kwamba nashauri nini, maana badala ya kushauri watu tuongezeke, watu tunawaachia wanaondoka. Tumefanya nini? Nikawa nasema je, ni kwamba nikakumbuka, nikawa naangalia watu watumishi wamekuja hapa, wametuambia jamani, tutoke Tusikae tu, tutoke. Labda alipokuwa anasema viti vimechakaa, ni sisi tumechakaza viti, hatutoki tukawaleta watu. Tumekaa tu hapa hapa, hatutoki tukawaleta watu. Nikawa nasema tunapenda kweli kupeleka injili nje. Je, hapa tufanye nini? Nikawa namuuliza Bwana, je, hapa tufanye nini? Watu warudi. Kwenye kamati yetu ya ushauri ikaja neno kwamba inabidi turuhusu Roho Mtakatifu afanye kazi hapa. Turuhusu Roho Mtakatifu afanye kazi. Inakuwa kama tunamzuia, tumemwekea mipaka. Tukimwekea mpaka hatafanya. Kwa hiyo tukawa tu tunaendelea kuomba kwamba Mungu turuhusu, tusaidie, tuone kwamba, maana watu wanakokwenda huko hapo si tumesikia hapo hamna maombi ambao ni ya maombi ya kutusaidia, wanatoka. Hamna cha kutusaidia, wanatoka. Kwa vile sisi kama binadamu inawezekana tumeshindwa, kwa vile hatumruhusu Roho Mtakatifu. Tumruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi. Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Sikuwa nataka kusema, lakini swali la mama hapo kidogo limeniamsha. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 5, tarudi tu pale pale ambako mtumishi wa Mungu alianzia na kusisitiza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Amen. Wa mtumishi wa Mungu alipoanza kusema na kuelezea habari ya huduma, watu walivyoanza wokovu na huduma, mama alivyosema, ina maana Biblia inasema kumbuka ni wapi ulipoanguka. Yaani kuna sehemu ambako ulitelezea, ukikumbuka hapo ukajua changamoto ni nini, itakusaidia. Alafu anasema ukayafanye matendo ya kwanza. Mwanzo ulikuwa unafanya nini New Life? Nini mlichokuwa mnafanya New Life? Kati ya vitu ambavyo labda nakumbuka wazee walikuwa wanashuhudia na vingine mimi ni bahati njema nimeweza kuviona, sababu na tulianza huduma kama wakina Shama wakiwa wanaletwa kwenye fellowship. Mojawapo ni ule mshikamano wa ndugu. Sisi nyumbani kwetu, yani ilikuwa ni kama nyumbani kwa watu wote. Kuna wapendwa waliokuwa wanatoka Arusha, wanaokoka, hatuwajui kabisa kabisa kabisa. Wanachukuliwa kama watoto wa nyumbani, wanakaa nyumbani miaka na miaka, wanakuja wanaondoka, wanaenda kuja Arusha, wanarudi, wanakaa nyumbani. Wengine ni ambao Lushoto huko juu, wanaokoka, saa nyingine wanatengwa na familia zao, wanakuja nyumbani wanakaa. Wandugu walikuwa wanawashika watu, walikuwa wanashikamana, wanalelewa. Wandugu walikuwa wanasomesha watoto ambao sio wa kwao. Wandugu walikuwa wana upendo wa kwanza. Upendo wa kwanza sasa hivi haupo. Vitu vyetu ni vyetu, kama alivyokuwa anasema mtumishi wa Mungu, tumekuwa na mimi sana. Kila mtu anafikiria changu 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 changu. Hicho ni kitu ambacho kimekuwa ni changamoto sana. Wandugu wa kwangu nani walikuwa kati ya vitu ambavyo pia walikuwa na nini, walikuwa ni kushuhudia. Sasa hivi hatushuhudii. Sio kushuhudia tu mmoja mmoja alikuwa anafanya, lakini kama kikundi. Ukiwauliza mtumishi wa Mungu wakina Fred na dada Nisen, watakwambia sisi tulivyokuwa vijana walikuwa wanatoka wanafanya uinjilisti. Uko wapi sasa hivi? Utawasikia tu wapendwa kwenye uinjilisti wakienda Songwe na Njombe, wapi ndo tuna uinjilisti. Kwa nini hatufanyi hapa? Kuna sehemu tumeanguka, tunahitaji kugeuka na kuanza matendo ya kwanza kama huduma. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo huo sura ya 3 mstari wa 2 na wa 3. Naomba nisome tena. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 2 na wa 3. Uwe mwenye kukesha ukaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu.
Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu tena anasisitiza hapo kanisa la Sardi akiwaambia, kumbuka basi namna ulivyopokea. Tulipokeaje Injili? Kuna namna ambayo Injili tunapokea saa hizi kama promotion ya nyumba na mke na nini. Injili ambayo nadhani Paulo ndo anasema injili nyingine. Kuna injili nyingine ambayo tunapokea ambayo watu sasa hiyo ndo wanayo, hawataki ile injili yenyewe ya kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ya kumwamini Yesu kwamba Yesu atarudi. Hiyo injili haihubiriwi sana sasa hizi. Hiyo injili, kumbuka New Life. Nikisikia kuna watu wa New Life, nikiwasikia wana mafundisho, yani mimi yananiwasha. Najiuliza hii ni New Life ama ni kitu kingine? Kuna vitu ambavyo tunavizungumza, nasema mimi sijajua, mimi sijawahi kuona New Life hivi. Sio mzoefu sana kwenye huduma, lakini tangu nikulia kwenye huduma nikisikia wandugu injili, sijawahi kusikia mambo ya injili ambayo inahubiriwa ya kumiliki vitu ama mambo ya sijui ya manini haya matambiko na manini. Kuna vitu vinahubiriwa kwa wana New Life. Unajiuliza hii ndio New Life ama ni chenga chenga zimeingia? Mlipokea nini? Alafu mlichopokea, anasema jinsi mlivyosikia yashikeni hayo. Kuna namna ya injili ambayo ilipokelewa, ilihubiriwa mwanzo, kuna namna tunahitaji kuisikia. Watu sasa hizi hawahitaji kusikia injili hiyo. Lakini kwa nini watu wanapungua? Nilijifunza kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Dani. Wakati Mungu alikuwa amemtumia kwenye kipawa cha unabii na kuona. Kwa hiyo anamuita mama, anapita anasema mambo yako. Sasa ni rafiki yangu kwa sababu namjua, kwa hiyo namuelewa vizuri. Tulikuwa tumeenda kwenye huduma moja Meru hivi, tukawa tunarudi njiani tukakutana na mama mmoja. Akasema, oh mama, pole sana. Na kuona anaanza kumwambia mambo yake. Akawa siku moja anafanya huduma hapo Christ Church, wapi wanaita hapo karibu na LMC, wanaita nini, Community Church. Akawa anafanya huduma, watu wakawa wanaenda wengi sana. Watu wanaenda wengi sana, wanaenda wengi sana. Akaona mbona watu wanajaa hivi? Akapunguza kuwatabiria. Akawa akija anapiga injili, anatoa neno, anafundisha misingi ya wokovu. Anaanza kufundisha misingi ya wokovu, wokovu ni nini? Anafundisha na jinsi ya kuwa kiroho, watu wakaanza kupungua. Wakapungua, wakapungua. Akasema bora nibaki na watu wawili ambao wanataka kujifunza kuhusu Yesu kuliko watu wanaotaka kupokea na kusikia anataka gari na nini. Tatizo tulilonalo ndio hilo kama kanisa. Lakini Mungu atusaidie kama New Life, kama chombo ambacho kinahitaji kupeleka injili isiyogoshiwa, tujue ni wapi tulipungua, ni wapi tulipokea nini, tulisikia nini. Kati ya vitu ambavyo vingine, samahani, tunaongea sana. Kati ya vitu ambavyo nilikuwa naviona mimi katika huduma, sawa, mimi nimekulia kwenye New Life ya Tanga. Kila Jumamosi kulikuwa kuna maombi. Na walikuwa wanasimamia wale ni vijana. Vijana ndio walikuwa wanasimamia maombi. Walikuwa wana maombi. Wakiingia asubuhi ni mpaka saa 12 jioni ndio wanatoka. Walikuwa na maombi kila Ijumaa. Sio kanisani, walikuwa wanafanya nyumbani kwetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio na cha kusumbuliwa, ni kitu ambacho nimekiona. Huduma ilikuwa nzito. Huwezi kukutana, yaani ukimwona mwenyekiti unaona kama umemwona sijui Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Kuna vitu tunahitaji kutoka hapo ili tufike sehemu ambayo Bwana ametukusudia. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno na kwa ajili ya michango na ujumbe ambao Mungu ametupa, na naungana na wale waliosema tunahitaji kuanzia kwenye toba. Hata neno ambalo tumesoma katika Ufunuo kule, tunahitaji kutubu. Tujitafakari katika ngazi ya mtu mmoja mmoja, lakini tumetafakarishana katika ngazi ya huduma.
Pale ambapo tunaona tumepunguka, pale ambapo tunaona tumeanguka, mahali pa kuanzia ni kwenye kutubu. Niombe tutasimama, tutakwenda mbele za Mungu kwa ajili ya toba na kuomba neema ya Mungu itusaidie ili tuweze kutembea katika njia zake na shauri na kusudi lake, na Mungu atuone tumerudi pale alipotukusudia, pale alipotupanda mzabibu mwema, tuonekane mzabibu mwema kwake, tusiwe mzabibu mwitu. Lakini pia tumepata neno la matumaini. Mungu ameleta urejesho na ufufuko. Hebu tutembee naye katika hatua hizo, tusiachwe nyuma na urejesho huo ambao Roho wa Mungu anauleta. Naomba tusimame. Tutaenda mbele za Mungu kila mmoja, lakini nitaongoza, lakini kila mmoja taangalia eneo ambalo unahitaji kwenda mbele za Mungu kwa ajili ya kutengeneza, basi tutengeneze. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu jioni ya leo umesema na sisi kwa neno lako kwa habari ya kwamba tumegeukaje kuwa mzabibu mwitu, na wewe ulitupanda kuwa mzabibu mwema. Mungu, neno lako limetugusa mtu mmoja mmoja, lakini kama huduma na kila mtu yamkini umetupa neema ya kutafakari kule ulikotutoa, upendo wetu wa kwanza kwanza, jinsi ulivyotupenda wewe na tukatambua upendo wako, na jinsi tulivyoitika kwako tukakupenda. Pale mwanzo tulikuwa tayari kujitoa kwa namna yoyote, kwa namna zozote, kwa gharama yoyote, kwa vitu ulivyotupa, kwa muda wetu, bila kujihurumia, kwa ajili ya jina lako. E Bwana, tulikuwa tayari kujitoa kwa ajili ya ndugu, tulikuwa tayari kujitoa kwa ajili ya wapendwa, tulikuwa tayari kwenda masafa, tulikuwa tayari kuachilia vitu vyetu kwa ajili ya jina lako, kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya watu wako, na jina lako lilitukuzwa sana kwa ajili ya mwenendo ule. Lakini leo Bwana tumegeuka, hatuko katika viwango hivyo tena, hatuko katika viwango hivyo tena. Wapendwa wetu wametushirikisha ndoto ambazo waliota, wameona kama tumekuwa na gari lililochakaa, watu wengine wamelala na kumekuwa na mzigo mzito. E Bwana, tena wengine wameona kama mtoto aliyekuwa mahututi ambaye alikuwa katika hali ya kukatiwa tamaa, lakini Bwana ukaonyesha kumfufua. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru kwamba umetuhimiza kwamba turudi tuangalie kule tulikotoka, turudi tuangalie yale ambayo Bwana ulituita kwayo na tumekuwa tukiyafanya, na yalikuwa na matokeo kwetu binafsi na kwa wengine, lakini tumerudi nyuma na kuyaacha. Tunaomba utusaidie sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kwanza tunatubu, tunaomba utusamehe, tusamehe Bwana pale ambapo tumeweka mapenzi yetu mbele kuliko mapenzi yako. Tusamehe Bwana pale ambapo tumejipenda kuliko kuwapenda ndugu. Neno lako linasema tuwatangulize wengine, tuwahesabu kuwa bora kuliko sisi, lakini Bwana imefika mahali tumejitanguliza sisi, mambo ya ndugu zetu hayatugusi, hatuyachukui kwa uzito, hatuyachukui kwa mzigo. Tunaomba tusamehe Bwana, tusamehe Bwana. Ndugu zetu wengine hatujawaona muda mrefu, lakini hatujachukua hatua hata ya kuwatafuta, hatujachukua hatua ya kujua wamepita katika mapito gani, hatujachukua hatua kujua kwamba wana uhitaji gani, wana mazingira gani ambayo yamkini Bwana kwa ajili yetu tungeweza kuwatia moyo, tungeweza kuwainua, tungeweza kuwasogeza mbele zako, tungeweza kutembea nao tena. Tusamehe Baba, tusamehe Mwokozi, tusamehe Bwana pale ambapo tumekuwa tunafanya mambo yetu tunayaweka mbele kuliko kazi yako, tunatafuta faida yetu kuliko kutafuta faida ya ufalme wako. Tunaomba utusamehe Bwana, tunaomba utusamehe. Yamkini tumekuwa tayari kupendezesha wanadamu kuliko kukupendeza wewe Mungu. Tunatamani kuonekana katika makundi ya kijamii, tuonekane kwamba tunashiriki vizuri kule, lakini hatuko tayari kushiriki vizuri katika kusudi lako na ufalme wako. Tusamehe Bwana. Yamkini tumeweka rasilimali ulizotupa kule zaidi kuliko kuziweka kwako, na kazi yako inakwenda kwa uzito, kazi yako inakwenda kwa kusuasua. Tusamehe Bwana, tusamehe, tusamehe Mwokozi, tusamehe Mwokozi, turehemu Bwana, turehemu Bwana. O Mungu wetu, umesema nasi tunakuja kwako kwa toba, tunaomba tusamehe Mwokozi, tunaomba turehemu Mungu wetu, tunaomba neema yako itusaidie. Asante kwamba neema yako bado ingalipo, nasi tunaikimbilia hiyo, tunaikimbilia hiyo Bwana, tunaikimbilia neema yako, utusaidie katika hiyo.
Asante kwamba neema yako inatufundisha ili tujue yale mambo yatupasayo. Tunaomba kwa neema yako tufundishe, e Bwana, tufundishe yale yanayotupasa sasa. Tugeuke Bwana, tutubu, turudi Bwana, turudi katika misingi ambayo unatutaka, turudi katika misingi unayotutaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tukupende wewe Bwana, tukupende wewe Bwana kwa upendo ule wa kwanza. Tuwe tayari kujitoa kwa ajili yako, tuwe tayari kujitoa kwa ajili yako, tuwe tayari kuacha faida yetu kwa ajili yako, tuwe tayari kuacha utukufu wetu kwa ajili yako, tuwe tayari kuacha sifa yetu katikati ya jamii kwa ajili yako, tuwe tayari kudharauliwa na kutukanwa na kuteswa kwa ajili yako Bwana. Tupe neema hiyo, tupe neema hiyo. Katika Ufunuo umetufundisha ya kwamba hatujafanya vita hata kumwagika damu kwa ajili ya jina lako. Tusaidie Bwana, tuwe tayari kwa gharama yoyote kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tupe kupendana Bwana sisi kwa sisi, tupe kuinuana, tupe kubebana, tupe kushirikiana, tupe kutiana moyo, tupe kuonyana, tupe kuhimizana katika kazi nzuri sawa na neno lako, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tujalie Bwana kama huduma, tupe neema Bwana, macho yetu kuona makusudi yako ya wakati huu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tusaidie Bwana kumsikiliza Roho wako kila itwapo leo, tusienende kwa mazoea, lakini Bwana tukusikilize wewe. Shauri lako ni nini? Kusudi lako ni nini? Na Bwana tukutii wewe, tulifanye shauri hilo kwa gharama yoyote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tupe hatua nyingine Bwana katika huduma yetu, tupe hatua nyingine Bwana katika huduma yetu ya kutembea na wewe, ya kutembea kwenye mapenzi yako, ukatukuzwe sana katikati yetu kwa jina la Yesu Kristo. Tembea katikati yetu na nguvu zako, tembea katikati yetu na uweza wako, tembea katikati yetu Bwana, ukajifunue kwetu kwa namna ya pekee kabisa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na Bwana ukaweke mvuto kwa ajili ya watu wengine wakujue wewe kupitia sisi. Bwana, watu wakakujue wewe, lakini wakakujie wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Yesu kwa uaminifu wako katika jina la Yesu. Tupe neema ya kuwa nuru ya mataifa, tupe neema ya kuwa chumvi na taa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kama huduma, lakini kama mtu mmoja mmoja, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Utukufu, heshima, enzi, adhama na mamlaka ni ya kwako peke yako, maana Bwana unastahili. Asante kwamba umetusikia, asante kwamba umetusamehe, asante kwamba Bwana umetupa kuanza upya na kutembea upya na wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uhimidiwe Mungu mkuu kwa matendo yako makuu katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen.